Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mimi nimeamua kuzungumzia kuhusu magonjwa, hasa namna ya kujikinga magonjwa ambayo hayaambukizi. Tunajua kwamba magonjwa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna magonjwa ambayo yanaambukiza na kuna magonjwa ambayo hayaambukizi. Magonjwa ambayo yanaambukiza nafikiri watu wengi wanayafahamu kama vile malaria, typhoid na kadhalika. Lakini kuna magonjwa ambayo hayaambukizi lakini yana athari kubwa sana hapa Tanzania na pia duniani kote kwa ujumla. Tukizungumzia hizi athari kwa kidunia, kwa mfano takwimu za mwaka 2002 zinaonyesha kuwa vifo takriban milioni 57 vilivyotokea kote duniani. Jumla ya vifo milioni 57 vilitokea kote duniani. Kati ya vifo hivyo, vifo milioni 36 vilitokana na magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani magonjwa haya yalivyokuwa ni hatarishi. Ni magonjwa ambayo hayaambukizi, mtu unaweza kuepuka kwa kufuata tu kuishi maisha ambayo ni sahihi zaidi, lakini ndiyo magonjwa ambayo yanaleta athari zaidi duniani. Mfano wa magonjwa hayo ni kama vile kisukari, diabetes mellitus, shinikizo la damu, kiharusi, kansa na pumu. Hizo ni baadhi tu ya magonjwa ambayo hayaambukizi. Lakini pia haya magonjwa katika vile vifo milioni 36, maanake asilimia 63 ya vifo vyote duniani vinavyotokea vinasababishwa na magonjwa ambayo hayaambukizi. Sasa asilimia 80 ya vifo vinavyosababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa vimetokea katika nchi zetu hizi za kati na za chini, yaani nchi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani haya magonjwa yalivyokuwa na athari hasa katika nchi zetu ambazo zinaendelea. Asilimia 80 ya vifo vinavyosababishwa na magonjwa ambayo hayaambukizi vinatokea katika hizi nchi ambazo zinaendelea, maanake si zile nchi ambazo zilishakwisha endelea. Na pia inaonyesha kwamba takriban nusu ya vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukizwa kwenye nchi zinazoendelea ni vifo vinavyotokea chini ya umri wa miaka 70. Kwa hiyo kama hatua stahiki hazitochukuliwa, vifo vinavyotokana na magonjwa haya vitaongezeka kutoka milioni 36 mpaka milioni 44 duniani, sawa na ongezeko la asilimia 15 ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani haya magonjwa yalivyokuwa hatari. Ni magonjwa ambayo yanakuja kimya kimya, lakini magonjwa ni yenye hatari zaidi. Katika asilimia 63 ya magonjwa ambayo hayaambukizi, magonjwa yanayosababishwa na mfumo wa damu, vifo vilivyosababishwa na magonjwa ambayo yanasababishwa kutokana na mfumo wa damu ni asilimia 48.